Alhamdulillah. Atuambia Alhabib, alhamdulillah alladhi jamaana ala alhuda. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukusanya katika hunu uongofu. Sisi tuko katika uongofu na tuko katika maongozi alotuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatuetea kutokana na mikono ya mitumi wake watukufu, min al-anbiya'i wal mursalin wa min at-tabi'in as-salihin. Uongofu hunu uliokusanya janibu nyingi, na katika janibu kubwa ya uongofu ni janibu ya mwanadamu kuafikiwa kuweza kuwa ameingia katika al-ubudiyya, ule utumwa wa hakika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ubudia alioweka Mola Subhanahu wa Ta'ala ni ubudia wa namna mbili. Ni ubudia ambao kwamba kuna ubudia hauna hili wala hili, ni lazima utaukubali tu wewe ule ubudia. Ukiwa ni amiri, ukiwa ni maamuri, ukiwa ni fakiri, ni tajiri, ni maskini, ni amiri, ni sura utakaokuwa, uko mbinguni, uko katika ardhi, ni malaika, ni jini, ni insi, lazima sisi tuko katika ubudia, yani utumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna hili wala hili. Kisa kuna na ubudia ambao kwamba ni ubudia wa watu wema, ubudia uliokamilika na imani. Kuna ubudia usiokuwa na imani, wamfanyisha mtu apende akatae, yeye huko ndani ya ubudia. Lakini kuna ubudia wa imani, ubudia ya mitumi na anbiya ilahi na waliokuwa wema na waja ambao kwamba wamcha Mwenyezi Mungu na kumwogopa Mwenyezi Mungu, akawatia katika ubudia ambao kwamba wao wamekuwa radhi kuandia mitumi wake. Lan yastankifa almasih an yakuna abdan lillah, akatupigia mfano. Angalia Nabii Allah Isa hakuona uovu wala hakuona kibri kwa mimi nitakuwa ni abdan lillah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Ikatufahamisha aya kwamba yoyote ambaye kwamba yeye atakubali kuwa ni mja, na yoyote ambaye kwamba yeye atafanya kibri awe hataki kuwa ni mja, basi Mwenyezi Mungu atawaangamiza watu ambao kwamba wao hawataki kukubali kwamba wao wako katika ubudia ya Mwenyezi Mungu, wala hawatopata min duni waliyan wala nasira, hawana mwenye kuwanusuru wala mwenye kuangalia. Watu ambao kwamba wao hawataki kunyosha shingo zao kuwa katika ubudia. Na wako watu namna hiyo ambao kwamba huwa wakinena, kwa nini mimi kuwa ni abdi, kwa nini mimi kuwa ni mtumwa, au kwa nini mimi kuwa ni mnyonge? Watu hao wako ndani ya hatari. Na katika asbabi za kutupekea tukamilishe hunu ubudia ni mlango wa dua. Dua, maana ya dua ni mja kudhihirisha unyenyekevu wake na kudhihirisha tadhalluli yake na kuonyesha kwamba yeye ni mutari, sababu sura namna utakao kuishi na sura namna utakao kuketi, wewe ni lazima ni muhtaji, lazima umuhitajia Mwenyezi Mungu. Huna nguvu yoyote, huna uwezo wowote, huna saitara yoyote, ila wamuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo sura waliokuwa mitumi. Maulana Al-Haddad alituambia, qad kafani ilmu rabbi min suali wa ikhtiyari, mpaka mwisho wa biati. E Mola, elimu ya Mola wangu imenitosha mimi, mimi sikhtari kitu, namwatia yeye Mola. Faduai wabtihali, ile kuomba kwangu dua na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu ni ushahidi wa kutosha kwamba mimi namuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha ndio sura waliokuwa mitumi, na kwa mitumi tuna kiolezo cha kuwafuata na kuwataba na kuwaandama.
Mitumi wote walikimuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zisome aya za Qur'ani ziloenea ushahidi ndani ya Qur'ani kutuonesha namna gani mitume sura walikimuhitajia Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye hapa Nabii Allah Yunus alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu aliopatwa na yalompata ya Mola wake. Wadhannuni dhahaba mughadiban fadhanna lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Sote tukifahamu kisa cha Nabii Allah Yunus, alimizwa na samaki tewa, lilomuokoa la ilaha illa anta, tauhidi hiyo. Kwanza alimuwahidisha Mwenyezi Mungu, alimtakasa Mwenyezi Mungu kwa tauhid, kalimatu tauhid, la ilaha illa anta subhanak, akamsifu Mola, thana, utakatifu ni wako Mwenyezi Mungu. Kisa akaitarifu, inni kuntu minadh-dhalimin. Huyo ni mtumi, huyo ni mtume akubali kwamba yeye ni katika madhalim. Leo utamwona mtu ana lastu dhaliman, mwenye kibri na mwenye kuiona hakubali, mimi si dhalim. Huyu Nabii Allah Yunus, inni kuntu minadh-dhalimin, ikawa ndio sababu ya yeye kuokoka. Na tusende mbali, huyu ndiye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alokimwambia Mola, abu bi ni'matika, narejea kwako kwa kuishukuru neema yako na narejea kwa dhambi. Mtume wetu Muhammad alokamilika, asokuwa na kosa, alotahirika, amwambia Mola wake, narejea Mola wangu na dhambi zangu, faghfirli, nisamehe. Mtume Muhammad aitarifu kwamba yeye uko katika makosa, uko katika dhambi. Hiyo ndio tawadhu, ndio unyenyekevu, ndio ubudia ulokamilika. Na Mola akawa watu kama hawa huwajibu. Aliokuwa na kibri, mimi si dhalim. Pamoja na kufahamu kwamba sisi maisha yetu na hali yetu na namna tuendao katika dunia, lau si dua basi hatungekuwa hali hii. Kul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, Mola hawajali, hatambui kama hatuhisi kamwe, lau si dua, lau sikumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo mlango wa dua ndio mlango mkubwa wa watu kuokoka. Mitume wote walirejea kwa Mola na wakaokoka kwa sababu za dua. Safina Nabii Allah Nuh ile ambayo kwamba ilikuwa ikatua ikatia nanga katika jabali la Judi, ni hilo jabali tulisikialo, ilipata cheo namna gani? Yatufahamisha kwamba ilipokuwa tufani zimba, dunia yote takriban thalathatu arba, robo tatu za dunia, maghmurun bilma, ulimwengu wote umefunikwa na mai isipokuwa sehemu moja katika sehemu nne. Thalatha, robo tatu zimefunikwa na mai, mpaka Mola alipotaka kuiokoa baada ya miezi 6 akawaauliza sasa, niiweke wapi? Ni jabali gani? Yakazuka majabali, kila jabali lataka lolo mashua ikae kwenye jabali lile, majabali makubwa makubwa. Jabali Ljudi lilikuwa ni jabali toto dogo fupi, likasema mimi ya Rabbi sina uwezo wa kuitukua hii ni mashua, mimi ni dhaifu, mimi ni mdogo. Ndio Mola akamwambia wewe basi, wastawat ala aljudi. Mola akaiweka mashua katika jabali aljudi kwa sababu lalionesha ubudia, unyenyekevu wake. Unyenyekevu hunu wa dua ndio ule ambao kwamba watupasisha sisi tuweze kurahamiana, tuweze kuangaliana, tuweze kutizamana. Kwa sababu gani? Rahma atufahamisha Alhabibi Na tuendelea tukizifupisha fupisha, na sipendi anihisi kwamba tuendelea tukizifupisha fupisha, lakini zieleweke kwamba miongoni mwa milango ya dua ni sisi kurahamiana sisi kwa sisi. Arrahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa taala. Sisi kwa sisi turahamiane. Kurahamiana, angalia mitumi sura waliokiwarahimu watu, angalia Nabii Allah Ibrahim, angalia kila mtumi sura alipokuwa tabia ya kurahamu waja wake. Yani Mwenyezi Mungu alimwamrisha Nabii Allah Ibrahim kujenga Al-Kaaba. Nabii Allah Ibrahim akaijenga Al-Kaaba. Ilipomaliza na kisa cha kujengwa Al-Kaaba sote tukifahamu na tukielewa. Na Al-Kaaba ndiyo nyumba tukufu, nyumba yenye heshima, nyumba yenye taadhima, nyumba ambayo kwamba hakuna kama hiyo. Ilipomalizika Mwenyezi Mungu alimwambia, Ibrahim, kumpa maskini tonge lashinda kujenga hiyo Al-Kaaba. Kumpa maskini tonge yashinda hiyo Al-Kaaba. Mwanamke wa Kibani Israeli, Mwenyezi Mungu alimsamehe dhambi zake, na alikuwa ni muovu, ameshikwa na kiu, atamani mai, koo imemkauka, kisima akiona haisi namna ya kufanya, akafanya fanya mpaka akashuka katika mai, akanwa kupanda juu, akamwona mbwa kalb hufa kwa kiu, akanena laqad asaba hadha alkalbu ma asabani, lilompata huyu mbwa na mimi limenipata, lilonipata mimi limempata na huyu mbwa. Akawa atafuta njia ya kumpatia mai asipate, mpaka akashuka ndani ya kisima, akatoa kiatu chake, akateka mai, akamnywesha mbwa. Ikawa ni sababu ya Mola kumsamehe dhambi zake mwanamke yule alikuwa ni muovu. Mtume atuambia katika kutuonesha rehma, yoyote aliyotembea akauona kitandu cha miba akakiondosha ndiani, basi huyo amerahamu watu. Wale walikuwa waketizie kabla hapo Sayyidatina Aisha radhiallahu ta'ala anha, na mtume hako nyumbani, uketizie nyumbani kwake. Mwida akaja mwanamke maskini na utukuzeni vijana wawili wamekuwa kuomba chitu. Mtume hana chochote nyumbani kwake, tende tatu tu, mbegu tatu tu za tende. Akatukua ubai mmoja akampa mtoto, na wa pili akampa mtoto wa pili, na watatu akampa ule watatu. Wale vijana wakala, mama ataka kuula ule ubai wake, vijana wakamnyang'anya kwa sura walikuwa na ndaa. Ikabidi mama wagawanyie ule ubai mmoja pia wagawanyie ule vijana. Mtume alikuya vile kwa ufupi, Sayyidatina Aisha akamwambia Rasulullah, hiyo imepatikana na kisa kikubwa, wamekuya maskini hapa na vijana wawili, sikuwa na kitu mimi isipokuwa ni hizi mbeu tatu za tende, nimempa mmoja huyu kijana, na wa pili nimempa kijana, na mmoja nimempa huyu mama. Mama atakakula na vijana wakamnyang'anya ile, ikabidi pia na ule ubai ulobaki mama akawagawanyia wale watoto. Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu akakisifu kitendo kile kumwambia Aisha, wewe Mwenyezi Mungu amekusamehe, na yule mama ambaye kwamba amewatanguliza vijana zake na yeye amepata maghfira kwa sababu ya ubai mmoja watende kuwagawanyia wale vijana. Nyingine, mwanamke wa Kibani Israila alikuwa amekuwa maskini ya ule ule kuomba, kampa cha kumpa tonge lile. Haya, maliza kumpa maskini, kiondoka kaya mbwa mwitu, dhibu ule mbwa mwitu kaya kamnyang'anya kijana chake ule mwanamke. Mwanamke akawapiga mayowe, jamani, nipateni, nipateni, kijana changu umetukuliwa na mbwa mwitu, kijana changu umetukuliwa na mbwa mwitu. Mwida mwanamke ule amuona mtu ameteremka mbinguni, amemshika ule mbwa mwitu, amemnyang'anya ule kijana.
Na amempapasa lile jeraha la kumuuma pale pale, amepoa, amepona, kijana amekuwa mzima. Mwanamke amuuliza, ule wewe ni nani? Ule mtu ambe, mimi ni malaika, mimi ni malaika, Mwenyezi Mungu amenituma niye nimuokoe huyu kijana. Manake yani luqma bi luqma, tonge kwa tonge. Wewe si ulimpa ule maskini tonge, na huyu mbwa mwitu umekuwa kumtukua kijana chako kama tonge, basi tumemwapua na hili tonge. Wewe umetoa tonge na Mola amekuhifadhia yani kijana chako huyu na huyu mbwa mwitu. Matonge ndio yaondeshao shida. Hizo ni sampuli za watu kurahimiana. Katika jumla ya watu kurahimiana ni sisi kwa sisi turahimiane. Sisi kwa sisi kurahimiana ni kwamba ndani ya majumbani mwetu kuna vijana. Vijana hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wa mtumi wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, hawa vijana waamrisheni kuswali, muru auladakum bisalati lisabin, wakisikilia nyaka saba vijana waamrisheni kuswali. Akatuambia Alhabibi, na hii yamaanisha kwamba kabla ya nyaka saba vijana wafundishwe swala, kwa sababu utamwamrisha namna gani mwaka wa saba? Atajua wapi na yeye mwaka wa saba shati kutoka nyuma huku uanze kumfundisha kuswali. Hiyo ni sampuli ya kuwarahamu vijana ndani ya nyumba, wafundishwe kuswali, waamrishwe kuswali, na wao wana umri wa nyaka saba. Wakisikilia nyaka 10 wakiwa hawaswali watiwe adabu, kisa muwapushe na kulala, wasilale pamoja, sababu baada ya miaka 10 na kuendelea mbele, vijana ni vijana, hawayajua sharia, hawayajua mila, hawayajua desturi, pengine yaweza kuya matamaniwa maovu yoyote. Waapusheni zitandani, wasilale pamoja, kila kijana apoe kitanda chake. Hiyo ndio rahma. Tuhifadhini vijana zetu, tuhifadhini vijana zetu na mambo ya ma TV haya, ma TV maovu, na wanawake watembea mabarabarani kasiati ariat, watembea tupu tupu, wavee hawakuvaa. Tuwahifadhini, tuwafundisheni, tuwape mila, tuwape dasturi, tuwafundishe sera aliyoitaka Mtume sallallahu alaihi wasallama na sera ya watu wema ya malezi ya vijana. Na katika kurahamu, tuwarahamu nafsi zetu na waliokuwa ni majirani zetu wasiokuwa Waislamu. Sisi tuishi na watu wasiokuwa Waislamu, tuwaoneshe husnul muamala. Wasiokuwa Waislamu tuwaoneshe mwendo mzuri, tuwaoneshe tabia njema, tuwaonyeshe sera yenye kupendeza, tupate kuwapata, tupate kuwa nao. Hiyo ni sampuli ya kuwarahamu. Maashara alhadhirin, naamini kwamba namna yoyote, ikiwa hatukupata 100% au hata 50%, lakini pengine 100 kwa 10 tumepata insha Allah taala. Maneno aliyotueleza Alhabib ni maneno muhimu sana. Basi tuketeni, turahamiane, tusomeni, tujifundisheni, tuhifadhi nyakati za sala, tuhifadhi nyakati za ibada, tuhifadhi kila lililotupasa katika dini yetu, na huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhie miji yetu, atuhifadhie nchi zetu na majirani zetu, atuondoshe balaa zilo za dhahiri na za batini, atupe kila aliyokuwa mema, na walioamirisha hii unu msikiti na mingineyo katika msikiti tulowaona na ambao kwamba hatukuwaona, Mwenyezi Mungu awabariki, na waliokwenda kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awarahamu, awaweke yani mahala pema. Kwa machache haya na kwa ikhtisari hini, Mwenyezi Mungu atatuwafikia ya kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.